Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ndiye rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru mzima, na kazi yangu ni kupigania mwananchi wa chini. Mwananchi ambaye napigania ni wewe na mama yetu na kijana yetu na mzee wetu ambaye hawezi tembea toka hapa akaenda National Assembly akaambia member of parliament wake kwamba nilikupea kura na sipati mambo mazuri ambayo nayapitia. For that reason, nitaanza na jambo langu la kwanza, na hili jambo langu la kwanza ni kumuhusu bwana mmoja anaitwa Deputy President Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is the second in command, na yeye ndiye naibu wa rais wa Kiswahili, na yeye being the second in command anafaa kusaidia rais ama wakiwa pamoja waweze kupigania uchumi wa nchi ya Kenya urudi mahali ambapo unatakikana. Lakini inashangaza kwa sababu juzi alisikika kwa viral video ya TikTok akisema ya kwamba anaalika Wakenya ambao wako na like minded as the government wakuje washauri serikali atiweze kutafuta mbinu mbadala ya kuboresha uchumi wa nchi ya Kenya. Swali la kwanza kwa Bwana Rigathi Gachagua, wewe mikutano yako yote ya kisiasa umefanya, vijana wangapi umepea nafasi ya wao kuleta tents kwa hiyo event yako pia waweze kupata kipato cha siku kwa maboma yao? Ama wamama wangapi umepeana tenda? Ama wababa wangapi umewaambia kwamba wakuje kwa event yako wa Grace ama DJ acheze muziki wake ili aweze kupata pesa? Ndiposa wakati economy ina flop, wewe unasimama kuambia Wakenya ya kwamba unakaribisha all the like-minded Kenyans to come on the table and advise you with the president called William Samoei Ruto about the dying economy of the country called Kenya. Ni kama yule mwanamke ama yule mwanamume ambaye anaoa mwanamke na anaanza kuambia watu ya kwamba mnitafutie kijana ambaye ako na mbegu mzuri atalala na huyu mwanamke wangu ili nipate mtoto. If you worked hard, you even stole the elections to be in power. Today you are telling Kenyans to stand with you, wakusaidie kutengeneza economy. Who forced you to be in that office? Kama sio lazima ukuwe kwa ofisi uboreshe uchumi wa nchi, toka kwa ofisi haraka haraka. Watu wako wengi sana wako na maarifa ya kutengeneza economy ya Kenya irudi mahali ambapo inatakikana. These people thought that by overtaxing Kenyans, it is when they can raise the revenues according to the standards that were set by those advisors. Watu kama David Ndii, watu kama Njuguna wa Central Bank wanawadanganya hiyo State House wakiwaambia ya kwamba eti mkiovertax wamama wanauza mboga kama huyu mama wetu wa machungwa, ati ukisema hii machungwa kama angenunua shilingi 200, ati ukimtoza shilingi 500 kwa haya machungwa, ati serikali itapata pesa mingi sana huko improve economy. Kuna uwezekano hii machungwa ukimtoza shilingi 500 kesho atarudi sokoni kweli? Hawezi akarudi sokoni, atakaa nyumbani. Ukipandisha ushuru wa duka, license itashinda mfanyikazi. Wafanyikazi wadogo ambao wameandikwa na huyo mfanyikazi kwa hiyo duka pia watafutwa kazi, si namna hiyo? Sasa kesho huyo mtu atarudi afanye biashara yake kweli? Na Ruto na Gachagua nao wanafikiria ya kwamba wakipandisha ushuru eti wana collect ushuru na economy inaendelea. Mi nataka kuambia kama rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru ya kwamba wasiposhukisha bei ya bidhaa muhimu chini, uchumi wa Kenya utaendelea kushrink because this economy is headed towards the wrong direction and the earlier the better. Wakiamka mapema hii wafukuze hao dubious advisors na wapata akili ya kuzusha uchumi chini na taxi zikuwe chini, hakuna mahali ambapo economy ya Kenya itakuja kuwa improved.
Kwa sababu maduka mengi yamefungwa. Leo wewe unaambiwa ID uende utoe shilingi elfu ngapi? 2,000 ndio ufanye replacement. Kwani ni makosa kupoteza ID? Mtu anakuambia kama huna kitambulisho mara ya kwanza uende na shilingi 1,000. As if it is a crime to be a Kenyan. Hiyo tunakataa kama Bunge la Mwananchi, kwa sababu tunatetea wananchi wa Kenya. Wananchi oye! Wananchi oye! Tumekataa hiyo, na wakijaribu tutaenda kwa streets. Hakuna kazi yenye watafanya hiyo siku. Hata hayo magari yao kubwa kubwa hawataendesha, waende nayo kwa maofisi yao. ID tunataka itolewe hiyo shilingi 100 ikuwe free, si namna hiyo? Wakati wa kura ID huo unaambiwa inachukua siku 3 ili upate kitambulisho ndio wapigie kura, si namna hiyo? Sasa wakati huu kura imeisha, mtu anakuambia eti wewe utafute shilingi 2,000.
Wameanza biashara na ID
Inawezekana kweli? Hiyo hatutaki kusikia kwa taifa letu tukufu la Kenya.
katika jina la Yesu.
Tuko pamoja?
Yes.
Na hawa wamama ambao wanalipa ushuru eti wanawaambia walipe sijui 6,000 kwa mwaka. 6,000, wewe hiyo pesa hata leo unaweza uza 2,000 kweli? Na huyu mtu amekata license, na huyu mtu amekuja akalipia no, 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 no.
Wewe hujasema birth certificate.
Don't interrupt me please. Huyu mtu amekuja akaandika vijana wawili, si amesaidia sana? Huyu kijana mwenye ameandikwa ataenda nyumbani na chakula, then unasema inaia alipe ushuru wa shilingi 6,000. Kuna uwezekano atafunga hiyo kazi, na sababu ID ndio watu mpaka wanaenda kufungulia bank accounts. Kuna uwezekano watu wengi hawatafungua bank accounts. Kama hamtafungua bank accounts sababu hamuna ID, kuna uwezekano hata bank pia zitafuta wafanyikazi. Hiyo pesa kidogo yenye unafungua account waweke hapo wapate riba, walipe watu mishahara, itakosekana. Therefore, hii kusema ya kwamba ID kuwe shilingi 2,000 tunakataa in the strongest terms what possible. Wakenya hapa nyumbani kwao, Wakenya sio Wakenya kwa nchi yao. Ati ukizaa mtoto nje ya Kenya, ukirudi na huyo mtoto nyumbani ulipe kiasi cha shilingi 1,200,000. Wanaume hawatacheza nje hata kidogo. Hiyo pesa inatoka wapi? Ati wewe ndio uingize mtoto umezalia Tanzania ama Uganda, lazima ukuwe na shilingi ngapi? 1.2 milioni. Hiyo haitawezekana. Mpaka nilikuwa na vijana wengine walikuwa wanapiga story yenye haieleweki. Vijana wanasema saa hizi wanataka kufanya mikakati waende wa apply death certificate kwa Huduma Center, kwa sababu wanahofia wakati watakufa itakuwa imefika 1 milioni. Unaona vile mawazo ya Wakenya inaanza kwenda, kwa sababu serikali ambayo waliweka mamlakani, hiyo serikali imelalia kazi na imewa overtax. Sasa nyinyi wananchi wa Nakuru na Kenya mzima, 2027 nataka mpate nini? Pateni akili, mko pamoja na mimi? Pateni akili, mwache kufuata rangi za manguo za mavyama za kisiasa. Pigia mtu kura, mtu ambaye ako na maslahi ya kutoa uongozi mzuri na kuboresha uchumi wa nchi. Pana kimbia kimbia tu huku wanakupea t-shirt na kofia na 100 na unafurahi. Unaenda unaweka mtu kwa kiti ambaye atakukandamiza. Today ndugu zetu wa Kalenjini na Wakikuyu, nyinyi ndio mnaumia sana. Ukweli ama uongo? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Mimi nilikuwa upande hii mwingine, lakini tunafanana. Hata mnateseka kuniliko mimi kidogo. Sasa kuteseka sio mbaya, tumeumia hiyo ya kwanza. Ya pili tupate nini? Hata mjinga si huwa anaerevuka. Wametudanganya mara ya kwanza, lakini mara ya pili tuchanuke mapema mapema. Usione mtu ambaye sio wa kabila yako na mnyima kura, unaweka mtu wako, akishaingia National Assembly wanamnunua. Wakitoa mswada bungeni, wakati member of parliament wako anataka kukataa kupigia kura finance bill, president wake anasimama anamwambia, wewe utaona. Nani aliwadanganya ya kwamba member of parliament anapewa maendeleo na serikali?
Hii kikatiba, wananchi vile walipea MP kura, huyo MP ndiye ako na mamlaka na kuna pesa kwa National Treasury. Hiyo pesa ndiyo italeta maendeleo. Hatutaki watu wamechanganyikiwa kama watu kama kina Jalango, eti wanasema wanatembea na State House ndio wapate maendeleo. Maendeleo gani? Wananchi wakikupea kura uende kwa National Assembly, kuna pesa ya maendeleo ya National Assembly. Mwache kupewa nafasi na wamama, alafu mnakuja kutesa hao wamama, mnapitisha finance bill. Juzi tumekuwa public participation, wanasema ya kwamba kama wewe ni msanii unataka kurekodi nyimbo, hiyo nyimbo utalipia shilingi 20,000 hata kama hujui utashuti video na nini. Mnaelekea wapi? Saa hizi mafuta mnapunguziwa na shilingi 2. Ukipunguziwa mafuta ya gari na shilingi 2 unaenda wapi? Shilingi 5 unasaidika aje? Kama you are to fuel your car, ukiweka lita 5 ya mafuta, sasa mtu akikupunguzia shilingi 25 kwa hizo lita 5, 25 inaleta difference gani? Mlidanganywa kukinyesha unga inarudi chini, bei ya sukari, mafuta inarudi chini. Leo hii hiyo bei imekatalia shilingi 250 kwa lita moja ya mafuta ya kupika. Nani wa kulaumiwa? Nyinyi wa kulaumiwa, lakini mnaweza rekebisha ama hapana? Mnaweza rekebisha. So next time an election is called upon after a period of 5 years, make sure you choose the candidate who has your interest at heart. Usipigie mtu kura kwa sababu yeye anacheka vizuri. Usipigie mtu kura sababu anakaa na mabishop wa kanisa karibu. Usipigie mtu kura kwa sababu analia kanisani. Sio jamaa alilia kanisani mkamhurumia. Dakika ya mwisho kabla ya kura alitoa machozi kama mtoto. Na mtu mkora kama hujawahi jua ni yule anajifanyanga analia. President wenu alijifanya analia ili mumhurumie, mpaka mabibi zenu waliwaacha kwa nyumba wakaenda kuhurumia huyo. Hasara wetu wako wapi saa hizi? Si hawana hata pesa ya kununua sukari, si hawana pesa ya kupeleka watoto shule. Come January the year 2024, hiyo school fees yenye ulimekuwa unalipa day school shilingi 4,000, utalipa day school kwa term shilingi 12,000 2024. So it is upon you, mshikane mikono na sisi na tukatae uongozi mbaya, kwa sababu tuko kwa nchi yetu ya Kenya. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, alikopa kiasi cha trilioni 6 kwa miaka 4. William Samoei Ruto amekopa trilioni 10.2 kwa mwaka ngapi? 1 year only. Now kama uko na akili jiulize, amebakisha miaka ngapi? Amebakisha miaka ngapi Ruto? Amebakisha miaka 4. Huyo mtu mtadaiwa trilioni 20 ama 50 by the time anatoka uongozini. Na pia msisahau, sio mjinga, akishabakisha miaka 2, 2024 2025, Ruto atawadanganya arudishe hiyo bei chini tena. Sasa ukiwa mtu mwenye ni mwerevu, when that time comes, kataa, sema punguza ama ikae, kwa sababu hakusaidia, anakuhurumia, ni haki yako. Wakati atapunguza ndio mpigie yeye kura, angusha yeye na muweke mtu hata kutoka kwa minority group. Weka hata Msomali akuwe president wenu, weka hata Mkamba akuwe rais wa nchi, tuko pamoja. Hii kuweka kabila zenye ziko na watu wengi ndio mnaendelea kuleta shida, na kuna uwezekano barabara ya kwako inajaa maji wakati kunanyesha. Serikali inafaa kutoa mitigation money ipeane kwa counties. Hiyo pesa inatumika wakati wa mvua wa El Nino kama saa hii. Saa hizi watu 15 wamekufa kutokana na mafuriko ya mvua. Hao watu haikufaa kwamba wakufe wasaidiwe na pesa ya El Nino kwa matanga. Hiyo pesa ilifaa kupeanwa kwa counties mapema ili watengeneze hiyo daraja, Ili watengeneze hiyo mitaro, ili hiyo pesa itumike kulipa vijana watengeneze drainage system vile Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kabla hajatoka uongozini. Lakini hawa hiyo pesa walishikilia hivi. Kwanza wakadanganya ati El Nino inakuja, wakasema lakini hapana, tulikosea kidogo, El Nino haikuji. Wakati imenyesha wiki 2 bila kikomo, wakasema hapana, tulimaanisha El Nino itakuja. Sasa wale watu wa Meteorological Department wanalipwa hiyo kiasi kubwa ya pesa kwa sababu wanajua kitu ambacho wanatangaza ama wana base on hearsay. Wakiona kunanyesha wanasema kuna El Nino. Wakati na resisi siku 2 wanasema hakuna El Nino rainfall. So hatutaki serikali ya maquacks. If you have full information, give Kenyans full information about the El Nino rains. If you don't have full information, tokeni kwa ofisi, tuko na vijana wengi wamesoma, watatutangazia habari za ukweli. Tuko pamoja, tuko pamoja wananchi oye! Asante sana. Mimi naitwa Robert Makoha Wangoho, Bunge la Mwananchi President, Nakuru County.